Kuna jambo nataka nikueleze mpendwa, kwa habari ya mama Abigaili na mumewe. Kuna jambo nataka nikueleze mpendwa, kwa habari ya mama Abigaili na mumewe. Alitumia akili ya busara, alitumia hekima ya juu kwa kumtetea mumewe kwa Daudi. Alitumia akili ya busara, alitumia hekima ya juu kwa kumtetea mumewe kwa Daudi. Nabali alitukana Mfalme Daudi, mfalme akakasirika sana. Nabali alitukana Mfalme Daudi, mfalme akakasirika sana. Lakini mama Abigaili kwa hekima yake aliomba msamaha kwa mfalme. Lakini mama Abigaili kwa hekima yake aliomba msamaha kwa mfalme. Ilikuwa hekima ya juu, ilikuwa hekima ya juu. Mama huyo aliyoitumia siku hiyo, ndiyo maana leo tunaomba kwa wamama kuomba msamaha kwa mume. Si jambo rahisi, ndiyo maana tunajiuliza,
Tupate wapi? Tutapata wapi? Tupate wapi mama kama Abigaili? Tupate wapi? Tutapata wapi? Tupate wapi mama kama Abigaili? Alionyesha ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu, alipata ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu. Tupate wapi? Tutapata wapi? Tupate wapi mama kama Abigaili? Tupate wapi? Tutapata wapi? Tupate wapi mama kama Abigaili? Alionyesha ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu, alipata ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa. Hekima yako iko wapi wewe? Hekima yako mama iko wapi? Hekima yako iko wapi wewe? Hekima yako mama iko wapi? Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa. Hekima yako iko wapi wewe? Hekima yako mama iko wapi? Hekima yako iko wapi wewe? Hekima yako mama iko wapi?
Mama.